Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nashukuru kwa nafasi nzuri another week tunapoendelea kusikia neno la Mungu pamoja na kubarikiwa pamoja by the grace of God. Leo ni siku njema ambayo Mungu ametujalia tukaiona kwa uwezo wake. Asante sana kwa wapendwa ambao wanatuangalia kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, wengine kule Kitui, wengine kule Nairobi, wengine hapa Mombasa, wengine diaspora. Mungu awabariki sana. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa neema. Asante kwa siku njema ingine umetujalia Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu unayeishi forever. Siku ya leo ni siku njema Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Baba, nena pamoja nasi. Najiachilia mbele zako mtumishi wako, nitumie kama chombo chako Bwana, nikaleta neno lako siku ya leo. Nisiongee mapenzi yangu wala maneno yangu, bali Bwana niongee ile nakupendeza wewe, tena uweke neno lako ndani yangu Jehova. Baba, siku ya leo wacha niwe chombo chako, ukinitumie tu kujitukuza Bwana. Asante kwa nguvu zako na uwezo wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nashukuru kwa sababu ya Mungu kutupatia nafasi hii. Tuko na wakati mzuri ambao tunafaa kuabudu Mungu zaidi hata kuliko vile tulikuwa tunamwabudu kitambo. When things are the way they are, ni wakati kumtafuta Mungu zaidi, maana tumtafute maadamu anapatikana. Leo naongea kuhusu God is able to overcome everything. God is able to overcome everything. Yaani ujumbe wangu leo inasema ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Yanawezekana binadamu akashindwa, lakini Mungu hawezi akashindwa. Inawezekana serikali ikashindwa, lakini Mungu hawezi akashindwa. Inawezekana hata superpowers za dunia zikashindwa, lakini Mungu hawezi akashindwa. Wale wanajua hivyo, wanajua kwamba hawataogopa as long as wako na Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu. Hata watu wakishikana pamoja hawezi shinda Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo ilikuja duniani ikamshinda Mwenyezi Mungu. Nami nakwambia mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, mambo yote yale yanakujia mwanadamu, Mungu anayaweza. Hata sisi ni kama hii ya leo, shinda zile tuko nazo za magonjwa makubwa yana majina mengine tofauti, lakini Mungu anaweza mambo yote. Na ukaribisha kwa siku ya leo tuweze kuweka imani yetu pamoja ili tuweze kubarikiwa na tukijua kwamba all things are possible with God. Hakuna sababu ya kuwa na uoga wala wasiwasi. God is able to do everything. Wale anawapenda na anawajali, anawashughulikia, maisha yao yako sawa. Wacha nisome maandiko kutoka kitabu cha 1 Samuel chapter number 5, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. 1 Samuel chapter 5 kuanzia verse 1 mpaka verse 5. The Bible says, "And the Philistines took the ark of God and brought it from Ebenezer unto Ashdod. When the Philistines took the ark of God, they brought it into the house of Dagon and set it by Dagon." Verse 3. "And when they of Ashdod rose early in the morrow, behold, Dagon was fallen upon his face to the earth before the ark of the Lord. And they took Dagon and set him in his place again." Verse 4. "And when they rose early on the morrow morning, behold, Dagon was fallen upon his face to the ground before the ark of the Lord. And the hand of Dagon and both the palms of his hands were cut off upon the threshold. Only the stump of Dagon was left to him." Verse 5. "Therefore, neither the priests of Dagon nor any that come into the Dagon house tread on the threshold of Dagon in Ashdod unto this day. May the Lord bless his word in Jesus' name. Tumesikia maandiko ambapo Mungu alijitukuza akatenda muujiza wakati ambao haukutarajiwa. Walichukua sanduku la agano baada ya kupiga wana wa Israeli. Ukisoma 1 Samuel chapter 4 utasikia kwamba Israelites and the Philistines walienda vitani, and the Bible says Waisraeli day one walipoteza watu 4,000. Wakarudi tena wakaenda wakachukua sanduku la agano, wakafikiria kwamba Wakileta sanduku la agano, sasa ndio watashinda vita. But the Bible says Waisraeli walipigwa 30,000 men wakashindwa, na wale Wafilisti wakaua watoto wa Eli, watu Hophni and Phinehas, na wanajeshi 30,000 wakauawa. Na ile story ilipofikia Eli, Eli akaanguka ye mwenyewe akafa, na yani mtoto wa mtoto wake mmoja, wife of his son, ambaye anaitwa Phineas, yule bibi akazaa mtoto akamuita Ichabod, which means the glory has departed. That is a very sad story. Yani it was not a good day for Israel. It was one of the worst days ya Israeli. But let me tell you something. Ukiingia chapter 5 utasikia Mungu anajitukuza, power ya Mungu inafanya kazi. Hapo nimesoma kwamba Dagon anaanguka. Let me say this thing before I continue, kwamba seasons are different. It may be a bad day one day, lakini haimaanishi kwamba the following day will be a bad day. No, kuwa katika hali ngumu siku moja haimaanishi siku ya pili itakuwa hali ngumu. Seasons change. Ukisoma kitabu cha Ecclesiastes chapter number 3, the Bible says there is a time for everything. Kuna siku ya kulia, kuna siku ya kucheka, kuna siku ya kufurahi, kuna siku ya kupanda na kuna ya kuvuna. Na kuambia leo mpendwa, in your life never look at one season ufikirie itaenda vibaya. Even if you are going through a hard time, be strong. Israeli chapter 4 walikuwa na hali ngumu sana, lakini chapter 5 Mungu anajitukuza tena pale, miujiza inatendeka mahali pale. And I tell you what, those who are in hands on right now, Mungu ni Mungu wa miujiza. And this will come again ya mambo mazuri katika maisha yako. Wacha kuhangaika wala usijitie kitanzi, usijiangushe wala kucommit suicide. Don't worry, don't quit. God is there for you. Seasons change, mambo itabadilika, hata hii corona itaenda katika jina la Yesu Kristo. So tumesikia kwamba wakati walichukua sanduku la agano, walienda wakaweka kwa Mungu wao. Mungu anaitwa Dagon. Dagon was a half man, a half fish. Nusu upande wa juu ilikuwa mwanadamu, upande wa chini ilikuwa samaki. Alikuwa anaamini kwamba ako na nguvu. But that day God demonstrated his power ya kwamba Dagon hana nguvu, Mungu ndiye ako na nguvu. God demonstrated his power, and I know even today and this season God shall demonstrate his power in your life and in my life and in the church of Christ, in the body of Christ. Katika jina la Yesu Kristo, we are going to witness God manifestation. Testimonies will come out of this season katika jina la Yesu Kristo. Walichukua sanduku la agano wakaliweka nyumba ya Dagon. Kumbe walifikiria kwamba Mungu atashindwa mahali pale, but the following day walikuja wakaona Dagon ameanguka. Oh my God, I give you glory. The power of God is not just a power, it is a mighty power. Mungu aliangusha nguvu za Dagon, and even today, any Dagon in our lives, any powers contrary shall be fallen down katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu inashinda ya Mungu. Mpendwa, umeokoka, uko na Kristo, nguvu za Mungu ziko ndani yako, umepakwa mafuta ya Mungu ndani yako. Don't worry. Dagoni maishani mwako hataweza kufaulu. Dagoni umaskini lazima ataanguka. Dagoni magonjwa lazima ataanguka. Dagoni kuonewa lazima ataanguka. Dagoni ya kukosana na katika familia lazima ataanguka. Any form of Dagon power ambayo ni kinyume na Mungu lazima itaenda chini katika jina la Yesu Kristo. Maana nasema ya kwamba waliinua ile Dagoni siku ya kwanza wakamsimamisha, but the following day walipokuja walikuta kwamba Dagon aliangua mara ya pili, and this time round alivunjika vunjika kabisa. I know there are some people ambao wanajua una Mungu lakini wanajaribu mara ya tatu, mara ya nne. It is for their own heart. Let me say this, mtu mwerevu asiingilie anybody anointed. Any wise person, hata kama ni mchawi, harogi mtu anointed. Anajua vizuri anointed men of God are dangerous. Anointed servants of God are dangerous. Christians are dangerous. Mtu mwerevu hachezei watu waliookoka, maana Mungu wao ni Mungu ako na nguvu. And I pray, my brother, my sister, usiogope lolote, Mungu wako yuko na nguvu. Wale wana maybe first warning, second warning, Mungu atawajulisha kwamba wewe si mtu wa kawaida. And sure enough, we shall get testimonies in this world. Hatuishi kwa nguvu zingine, ni kwa nguvu za Mungu. Hatuko uwezo mwingine, kwa uwezo wa Mungu, na itatimia katika jina la Yesu Kristo. Nataka niongee mambo matano hivi sita kuhusu God is able to overcome everything. God is able to overcome everything. Jambo la kwanza nataka kusema ni kwamba the kingdom of God Will certainly crush the kingdom of Satan. The kingdom of God will certainly crush the kingdom of Satan. Nasemaje? Nguvu za Mungu na ufalme wa Mungu lazima utaangusha ufalme wa shetani. Haijalishi shetani ako na mpango gani wala ametumia nini. One thing is sure, haibadiliki na haitabadilika. The kingdom of God shall certainly crush the kingdom of Satan. Hata katika maisha yako mahali unaishi, the kingdom of God shall certainly, haina swali hapo, crush the kingdom of Satan. Hata mahali umetoka nyumbani, hawakutaka uolewe, walikuwa wanataka vile wanataka. Let me tell you this one thing, the kingdom of God shall certainly crush the kingdom of Satan. Ukisoma maandiko kitabu cha Philippians chapter 2 verse 10, Philippians 2:10, the Bible says, walipoweka Yesu msalabani wakamsulubisha, walidhani wameshinda, lakini badala yake injili ndio iliendelea. Walipompigilia Yesu misumari walidhani wameshinda, lakini badala yake injili ndio iliendelea. Kumbe ndio walishindwa wakifikiria wameshinda. Let me say this one thing. Kuna wakati shetani anafikirianga ameshinda, kumbe ndio ameshindwa. Hata wakati ule walichukua sanduku la agano, walifikiria wameshinda Israeli, but for sure walikuwa wameshindwa, maana sanduku la agano iliangusha Mungu wao. They never knew that their God is in danger. Walifikiria wameshinda vita wakakamata Mungu, but they never knew their God is in danger. Kuna watu ambao wanaonaga kwamba mteule ako chini kidogo kwamba wameshinda, but in actual sense if they knew better hawangejaribu, maana mteule ako na nguvu backup ya kutoka mbinguni ambayo si ya kawaida inamsaidia. Point ya pili, nataka kusema kwamba losing a fight does not mean you have lost the war. Losing a fight does not mean you have lost the war. Waisraeli, they lost a fight, but that did not mean they have lost the war. Let me say this, my brother, my sister. Kuna wakati ambao mteule anaweza akaanguka. The Bible says mwenye haki wa Mungu anaanguka mara saba, lakini si kumaanisha ameisha. Mara saba anainuka tena. Losing a fight does not mean you have lost the war. Let me tell you, my brother, nikutie moyo siku ya leo. Hata kama vita umeshindwa siku moja, biashara moja ikaanguka, ama jambo likawa haliendi, losing a fight does not mean you have lost the war. You rise up again. Utainuka tena, utasimama tena, utaendelea tena. Vita, oh my God, I give you glory. Ushindi itakuwa ni wako katika jina la Yesu Kristo. Losing a fight does not mean you have lost the war. Na kuambia kitu kimoja ya kwamba ukisoma Colossians utasikia kwamba wakati Yesu Kristo aliwekwa msalabani, nimesema pale mbele, Mungu alijidhihirisha katika njia ya kawaida. Kuna wakati Daudi alikuwa anapigwa vita na Sauli. The Bible says Daudi alitoroka Sauli akakimbia. Haikumaanisha kwamba Daudi ameshindwa, alikimbia kidogo na kwamba ndiye alishinda. It does not matter what a Christian goes through as long as uko na Yesu. Losing a fight does not mean you have lost the war. And let me say this one thing also, nikimaliza hiyo point. Nataka kusema kwamba some battles are not worth fighting. Sometimes vita zingine si lazima upigane. Unaweza ukanyamaza, kumbe ndio umeshinda. Unaweza ukanyamaza, kumbe ndio umefanikiwa. Unaweza ukanyamaza, wakafikiria wamekuweza, kumbe ndio sasa wamejimaliza. Sometimes ukiona mteule amekunyamazia, we kama unachezea mteule, ukiona amekunyamazia usifikirie ameshindwa. Omba Mungu na utubu. Yeye amenyamaza kwa sababu ya Kristo. You are in danger. Wale wameokoka, mpendo, usiogope. Nyamaza tu, usipigane vita zote. Mungu atakupigania. Wanaweza kufikiria umeshindwa, lakini kumbe hao ndio wameenda wrong na maisha yao yako hatarini. Losing a fight does not mean you have lost the war. War is never over until it is over. Tutashinda vita hata kama saa hii corona inaongezeka kidogo. Let me say this, it does not mean itafaulu forever. It will surely come to pass kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Nobody shall overcome the power of God katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, Jesus is Lord despite the circumstances. Jesus is Lord despite the circumstances. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana. Nguvu za Mungu ziko despite the circumstances. Wakati unasoma hapo hiyo kitabu cha 1 Samuel chapter 5, inaonekana kwamba circumstances were not very conducive. Waisraeli walikuwa wameshindwa. What am I saying?
Eli ambaye ni priest amekufa, watoto wake wawili walikuwa wachukua usukani wamekufa, sanduku la agano likaenda na Mungu bado akajitukuza. Jesus is Lord despite of the circumstances. The lordship of Jesus is not circumstantial. Yesu lordship yake si ya hali. Hata mtu akiwa mgonjwa bado Yesu ni Bwana. Hata mambo yakiwa vipi bado Yesu ni Bwana. Hata kama huna pesa bado Yesu ni Bwana. Hata kama Kenya iko chini bado Yesu ni Bwana. Lordship of Jesus haishuki wala kupanda kwa sababu ya circumstances. Yesu Bwana kila siku. Ukiangalia wakati Danieli alirushwa katika tundu la simba, wakati ule Danieli alirushwa pale, Jesus, God was still Lord. Mungu alikuwa Mungu bado Danieli akirushwa. Wakati Yusufu aliingia jela, bado Mungu alikuwa Mungu. Haimaanishi kwamba Mungu alikuwa amebadilika. Hata kama alikuwa jela, Mungu alikuwa Mungu. Waisraeli wakiwa katika slavery miaka 400, God was still God. Nguvu za Mungu bado zilikuweko. Inawezekana ukawa unadaiwa, haimaanishi Mungu si Mungu wala Yesu si Bwana. No, inamaanisha kwamba Mungu bado ako pale pale, lakini kuna mpango mzuri. Wakati Stephen alipigwa mawe, haimaanishi kwamba Yesu hakuwa katika kiti cha enzi wala hakuwa Mungu. Jesus is Lord. Hata wakati Stephen alipigwa mawe, hata wakati mwingine John the Baptist alikatwa kichwa, Mungu alikuwa Mungu. Let me say this, haimaanishi kwamba Mungu amebadilika. No, God is still God. His power is still there. We shall reign strong by his power katika jina la Yesu Kristo. Point ya nne nikiendelea, nasema God is able to defend himself. God is able to defend himself. Mungu anaweza kujitetea na kujipigania katika hali zote, maana yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Dagon alikuwa pale na sanduku la agano ilikuwa pale. There was no priest. Eli alikuwa ashakufa. There was no sacrifice to offer there. There were no rituals. Lakini bado God was able to defend himself. Hata wakati huu inawezekana hatuingii makanisani, but God is able to defend himself. Wakati huu inawezekana hatukusanyiki pamoja kwamba pamoja kama kawaida, but God is able to defend himself. Juzi nikawa nauliza niende mlima, kuna mlima unaitwa Mount Horeb, na nikatamani kuenda pale kuombea hii hali ya Kenya. Nikapiga simu wakaniambia Mount Horeb imefungwa kwa sababu ya ile hali inaendelea. Hata kama hakuna milima, God is able to defend himself. Today I want to tell you this one thing. Mungu ni Mungu, anaweza kujitetea, na Mungu hataki mwanadamu amtetee. Mungu anaweza kujimanifest katika hali zote, katika mambo yote, maana yeye ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu fulani ya kitabu ya 2 Samuel chapter 6 verse 7, utasikia kwamba kuna mtu anaitwa Uza. Uza alishika sanduku la agano, akalishika wakati ambao ilikuwa inatingishika hivi, wakiregesha, na akafa pale pale. Why did Uzzah die? 2 Samuel chapter 6 verse 7, kwa sababu alijaribu kutetea Mungu ama kusaidia Mungu. Mungu hahitaji mwanadamu amsaidie. Mungu anatosha mwenyewe, anatosha mwenyewe, anajipigania mwenyewe, nguvu zake zinatosha. God is able to defend himself. Wakati uko nyumbani pale mpendwa, hata kama pastor ako mbali, God is able to defend himself. Don't fear, don't worry, don't fear, don't worry. God is able to defend himself. Hata wakati huu Mungu atajitukuza katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila mteule atavuka vizuri, maana Mungu anaweza. Number 5, fighting against God is suicidal. Fighting against God is suicidal. Wale ambao unjaribu kupiga Mungu vita, unjaribu kupiga Mungu vita ama kusimama kinyume na Mungu, hao wanajiumiza wenyewe. Fighting against God is suicidal. Kupigana na Mungu ni hatia mbaya sana. Fighting against God is suicidal. Yesu anasema kitabu cha Matthew 21:44. Matthew 21:44, the Bible says, Jesus is the rock that the builders rejected. Whoever falls upon that rock is broken into pieces, and whoever the rock shall fall unto shall grind into powder. Yesu ni jiwe ambalo wajenzi walikataa. Yule ambaye ataangukia ile jiwe atavunjika vunjika. Yule ambaye Ataangukiwa na ile jiwe, atasiagika tikitiki kama powder. Yesu ako na nguvu nyingi sana. Nobody dares fight God. Hata magonjwa, hata mwanadamu hawezi pigana na Mungu. Wale Wafilisti waliinuliwa na kiburi, wakapigana na Mungu, yani watu wa Mungu, yani sanduku la agano wakalichukua. Fighting God is suicidal. Never dare fight God. Nobody should never dare fight God. Angalia Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar was a very strong king of Babylon. Alipoinua kiburi, akapigana na Mungu. The Bible says, miaka 7 Mungu alisababisha akakula nyasi, akaenda msituni, akamea manyoya kama mnyama kwa sababu ya kupigana na Mungu. Never dare fight with God. Angalia mtoto wake Belshazzar. Belshazzar. He never learned from his father. Alienda akafanya sherehe, akachukua vyombo vya hekalu vilichukuliwa Yerusalemu na baba yake, akakunywa nazo divai pamoja na bibi zake na concubine zake zote, wakasherekea party. Wakiwa katikati ya party, mkono ulitoka ukaandika pale, ukasema ya kwamba mene mene tekeli peresin, inamaanisha kwamba ufalme wake umeisha. Na maandiko yanasema ya kwamba the following day, that night Belshazzar alikufa na ufalme wake ulichukuliwa na Darius. Fighting God is suicidal. Herode aliinuka akaanza kupiga Wakristo, akaua James, akakimbia kuua Peter. Hiyo ni Matendo 12. Matendo 12. The Bible says Mungu aliinua mkono wake akatuma malaika. Herode alipigwa na malaika akakufa, akaliwa na mabuu, yani worms. Worms walimkula Herode na akafa kwa sababu ya kiburi chake. Fighting God is suicidal. Nobody ever fought God na akafanikiwa. Nobody fights God akafanikiwa. Nchi yote ile, mtu yote yule ambaye anataka kuenda mbali ni asupport Mungu na wateule. Never fight anointed man of God. Watu waliopakwa mafuta, never stand against them. Mungu anawatetea, Mungu anapigania, maana yeye ni Mungu mkuu. Point ya mwisho nikimalizia, encounter with God transforms permanently. Encounter with God transforms permanently. Wale ambao wamekutana na Mungu wao wanakuwa transformed permanently. Encounter with God transforms permanently. Permanent change. Hapo tumesoma, utasikia kwamba wakati Mungu aliingia nyumba ya Dagon akaangusha Dagon, from that day up to date, from that day up to date, nobody enters that house of Dagon. Even the priest of Dagon never enters that house of Dagon. From that day to date, nobody enters the house of Dagon. I tell you this, my brother, my sister, Mungu ni Mungu mwaminifu na anaweza mambo yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na hakuna jambo gumu kwake. Stand strong in the Lord. God encounter makes a difference. Kila mwanadamu ambaye amekutana na Mungu anaweza akabadilika kabisa kabisa. Any community kutana na Mungu inabadilika kabisa kabisa. Gospel is the light of this world. Maana Mungu anaweza mambo yote. We should stand strong in the Lord katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi nashukuru kwa sababu ya neema hiyo. Ujumbe leo nimeumaliza hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu amekubariki na amekuonekania. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako siku ya leo. Asante kwa nguvu zako Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, unaweza mambo yote. Asante kwa ujumbe huu kwamba God is able in everything to do everything. Naambia yule anasikia siku ya leo, Bwana katika maisha yake you are able, katika familia yake you are able, katika biashara yake you are able, katika watoto wake you are able, katika maisha ya kiroho you are able, hata dunia mzima wakati huu wa corona you are able. Stand with us, oh my God, maana wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father, for your grace and your favor. Amen. Mpendwa, nashukuru kwa kunisikia siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ukiangalia hapo juu tuna namba yangu, unaweza ukatuma kitu kidogo ya kusupport huduma. Maombi pia unaweza itisha maombi, we can pray together, maana Mungu ni mwaminifu. Na wale ambao hawaoni pale mbele, namba yangu ni 0720 0720 3385 71. God bless you so much. Tusiende kuonana. Mungu akubariki. Nimeona many comments. Glorious Impact, Mungu akubariki. Pole Mwa, Viki, wengi sana. Ambrose Okia, Mungu awabariki sana. Nimeona comment nyingi sana. Mungu awabariki na watendee mema. Asante sana. God be with you. God bless you. Next time tutaonana.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.